Bismillah.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wa sahbihi wa ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rahma kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, darsa yetu ya leo tutazungumzia baadhi ya adabu za kula. Tutazungumzia baadhi ya adabu za kula. Imepokelewa hadithi katika Sahihi Muslim, hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema ya kwamba idha akala ahadukum, anapotaka kula mmoja wenu, falyakul biyamini, ale kwa kutumia mkono wake wa kulia. Idha akala ahadukum falyakul biyamini, anapotaka kula mmoja wenu ale kwa mkono wake wa kulia. Wa idha shariba, na hivyo hivyo anapotaka kunywa, basi falyashrab biyamini, anywe kwa mkono wake wa kulia. Fa inna shaitana, kwani shaitani, hakika shaitani yeye yaakul wa yashrabu bishimali, anakula na anakunywa kwa kutumia mkono wake wa kushoto. Mafunzo tunayopata katika hadithi hii ni kwamba suna kula kwa mkono wa kulia, lakini tunajifundisha kitu kingine kwamba shetani na yeye anakula. Lakini tunajifundisha pia vile vile tunatakiwa tutofautiane au tukhtalifiane matendo kati ya sisi wanadamu Waislamu na shetani maluuni. Kula kwa mkono wa kulia ni katika suna na maelekezo ya dini yetu, na kula kwa kutumia mkono wa kushoto si katika maelekezo ya dini yetu, bali hayo ni katika matendo ya shaitani. Ni vyema kwa kila mwanadamu ajifundishe adabu hizi za kula na suna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani Allah subhanahu wa ta'ala amesema ya kwamba wama atakumur rasulu fakhudhuhu, yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema yachukueni, wama nahakum anhu, na yale aliyokukatazeni, fantahu, yakomeni, yaacheni. Inshallah tufanyie kazi ujumbe huu, faida kubwa itapatikaniwa. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.